Vala TV zaidi ya habari.
Ni mdau wa kimichezo, ni wakati mwingine tupate ya kimichezo. Hii ni Vala TV na mimi ni Imelda Pomaiko Nyankongo yupo nyuma ya kamera. Leo hii nimekutana na mkurugenzi wa michezo Tanzania, sio mwingine ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na klabu ya Young Africans, ALLY MAYAY Tembele. Tutazungumza naye mengi, endelea kutufuatilia. Mkurugenzi, kwanza heshima yako.
Salama, karibu sana kwenye bonanza la Galacticos. Galacticos hichi ni chama cha wachezaji wa zamani Tanzania, kimesajiliwa kwa TFLA, Tanzania Football Legends Association. Ni umoja wa chama cha wachezaji wa zamani ambapo umetukutanisha. Huwa tunakuwa na bonanza kila mwaka la kufunga mwaka, ambapo hili sasa hivi ni bonanza la 4, ambapo huwa tunakutana na veterans, lakini pia huwa tunakutana na vijana kama hivi kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano ambao ni kupitia mpira ndio imetuunganisha sisi wote. Tunavyotuona hapa ni familia moja. Unaona kwa mfano kama veterans kutoka Arusha wamekuja hapa kwenye tukio hili la bonanza hapa Gymkhana. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kweli tunashukuru sana sisi kuwa ni wanafamilia wa mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu ushirikiano huu hapa una thamani kubwa sana. Sote hapa tunavyotuona sisi ni familia moja, na matukio kama haya huwa yana strengthen ule ushirikiano ambao tumekuwa nao tangia tunacheza mpaka hivi sasa hivi tumestaafu, lakini bado tupo tunaendelea kutumikia mchezo, especially mchezo wa mpira wa miguu.
Unajisikiaje ile kupashapasha mwili kidogo?
Kwa kweli kwanza lazima hapa unajua kwenye mabonanza kama haya ndio huwa watu wanaona thamani ya kufanya mazoezi. Mazoezi yana mchango mkubwa sana katika utimamu wa mwili na akili, na tunashukuru sisi bado huwa tunapata nafasi ya kuendelea kufanya mazoezi. Kuna vijana hapa walikuwa wamekaa wanamwangalia Mustafa Hoza. Ha, yule Mustafa Hoza mbona anakimbizana na vijana hivi? Ni kwa sababu anafanya mazoezi. Ukiambia umri wake au George Masatu, muangalie mbona George Masatu anakimbia na vijana vile? Ni kwa sababu anafanya mazoezi na ana utimamu wa mwili. Moja kati ya kitu ambacho kina manufaa sana kwenye afya ya mwili. Tunashukuru Mungu kwamba kuwa tunapopata nafasi ya kufanya mazoezi, na tunasisitiza Watanzania kuendelea kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi yana mchango mkubwa sana katika utimamu wa mwili, katika maradhi mbalimbali.
Mkurugenzi, jambo ambalo lipo mbele yetu hivi sasa kama Watanzania ni kuhost michuano ya African Football League ambapo itachezwa tarehe 20 Oktoba hii. Tuambie kama serikali mipango inaendaje huko?
Kwa kweli serikali tunashukuru sana. Lazima tuanze kwanza kuishukuru serikali chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Unajua cha kwanza ile tu kupewa heshima ya kuhost mashindano haya. Kwanza huwa kuna kitu ambacho shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF huwa kinahitaji government guarantee, ambayo ni serikali huwa inawasilisha document kwamba sisi tuko tayari kuhosti ufunguzi wa mashindano hayo, kwamba tutawajibika katika masuala ya safety and security. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kweli ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonesha utayari huo na kuweza kuaminiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika kuweza kuhosti mashindano hayo. Hayo ni mashindano makubwa katika ngazi ya vilabu kuliko mashindano mengine yote, na ndio kwa mara ya kwanza yanafunguliwa Tanzania. Kwa kweli hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Tanzania tumepewa katika tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu. Unaona vilabu sita, amini vilabu nane vinashiriki, lakini viongozi wa mashirikisho yote ya soka barani Afrika watakuwepo hapa Dar es Salaam. Viongozi Motsepe atakuwepo hapa wa CAF, lakini pia hata Infantino rais wa FIFA pia atakuwepo hapa. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo ni kubwa sana la kimataifa ambalo kwa kweli linaithaminisha Tanzania katika tasnia ya michezo, na sisi kupewa tu heshima hiyo kwa kweli ni kitu ambacho kimetusaidia sana, na maana yake ni kwamba huko mbele ya safari Tanzania tutakuwa tuna hosti matukio mengi sana ya kimataifa, na hapo sasa ndio huwa tunahusisha, yani wanaita sports tourism, yani ni utalii kupitia michezo. Yani tunanufaisha sekta ya utalii. Tunapozungumzia sasa hivi kwa mfano hoteli Dar es Salaam hapa, hizi hoteli nenda Serena, nenda hoteli zote tayari kuanzia tarehe ngapi zimejaa. Sasa maana yake ni kwamba serikali imeingiza fedha, achilia mbali hao wafanyabiashara ambao wanaingiza fedha. Tena mtu anakuja kwa mfano na fedha, viongozi hao, ina maana yake ni kwamba mzunguko wa fedha katika uchumi wa Tanzania unaongezeka kutokana na wageni. Kwa hiyo ndio sababu matukio kama haya huwa yana mchango mkubwa sana katika sekta pia ya utalii. Kwa hiyo kwa kweli kwa kuhosti haya mashindano, ufunguzi wa mashindano haya ina heshima kubwa. Maana yake ni kwamba wana confidence sisi Tanzania tutakuwa tuna hosti matukio kama haya mara nyingi, achilia mbali hiyo AFCON ya 2027.
Mkurugenzi, naomba utuibie siri namna ambavyo mliwashawishi CAF kuja kuhosti hapa Tanzania, kuja kufungulia hapa mashindano haya. Wengi watasema labda wanasema Simba kwa sababu ni mtoto wa mwisho wa CAF, utani ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Huo ni utani wa jadi.
Lakini tunataka tujue namna ambavyo mliwashawishi sasa kuja kufungulizia.
Huo ni utani wa jadi. Utakumbuka pia hata mkutano wa CAF ulishawahi kufanyika hapa kule Arusha, utakumbuka Kwa hiyo ushirikiano kwanza na shirikisho la soka barani Afrika, lakini pia na diplomasia, yani mahusiano kati ya nchi yetu sisi na mataifa mengine, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kimetoa ushawishi mkubwa sana kuweza tukio kama hilo kuweza yani kwanza Tanzania, lakini kikubwa kuliko vyote kwanza ni usalama, uhakika wa usalama, yani wote ambao wanaokuja hivi ninavyozungumza. Ndio maana tukasema jamani, tuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko tayari. Ninavyokuambia, vifaa vyote vinavyokuja kwa maandalizi ya African Football League vinapata ushuru wa kutokulipa kodi. Kuna vifaa, meli zimeshashusha vitu, baadhi ya vitu vyote unavyoona pale ukienda Benjamin Mkapa, majukwaa yale yameandaliwa, vifaa, kuna vitu vingi vingine mtaviona ambavyo siwezi kuzungumza sasa hivi, lakini mtaviona siku ya tukio. Vyote vile vimeingia bila kulipwa ushuru kwa sababu ya utayari wa serikali. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimevutia, na ndio sababu hata waandaaji wale African Football League Company Limited wenyewe waandaaji wameridhika, wameona kila kitu. Lakini kitu kingine ni masuala ya visa exemption ambayo uhamiaji, orodha ya technical team, lakini pia na wadau mbalimbali kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, wao wanapewa priority katika masuala ya visa, kitu ambacho huwa katika mataifa mengine huwa inakuwa ni vigumu sana, lakini kwa kwetu sisi kwa kweli tunashukuru sana serikali yetu kwa utayari na kuweza kufacilitate hivi vitu. Hao wageni wanaokuja wanakuja kama wanakuja nyumbani kwao, na kwa amani tulionayo Tanzania ni moja kati ya kitu ambacho kimepelekea kushawishi sana hata kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF walivyokaa kuweza kufanya maamuzi tuipeleke Tanzania.
Kiongozi, wewe umecheza katika timu hizi kubwa, nikizungumzia Dar es Salaam Young Africans. Sasa hivi tuna timu mbili katika hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Uwepo wa timu hizi mbili katika miaka hivi karibu inanufaishaje sasa michezo ya nchi?
Inanufaisha kwanza, inanufaisha kiuchumi, inanufaisha uzoefu. Kwanza uzoefu, kwa sababu bahati nzuri timu zote mbili ni zoefu. Wameshashiriki mashindano haya mara nyingi tu, ingawa ndio hawajafika hatua za mbali, lakini ile kitendo cha kufika Simba hatua ya robo finali mara tatu mfululizo, Yanga kufika kwenye hatua finali ya kombe la shirikisho ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinapelekea mtu kufikiria mbali, kwa sababu siku zote kama ukipata jana shilingi 10, kesho utataka upate shilingi 15. Kesho kesho utataka upate shilingi 15, amini shilingi 20. Kwa hiyo unazidi kupanda. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinapelekea hivi vilabu kuwa na dhamira ya kufika mbali zaidi, na utani wa jadi ndio huwa una manufaa hapo, kama ambavyo Simba unaona walivyoshiriki michuano hiyo wakafika robo finali mfululizo miaka mitatu, misimu mitatu. Yanga kafika finali kwenye kombe la shirikisho, Simba atataka avunje rekodi ya mshinde Yanga, Yanga atataka. Kwa hiyo hiyo yenyewe utani wa jadi una manufaa. Kwa hiyo kwa vilabu hivi kwa kweli tunashukuru, na hata baadhi ya viongozi wa vilabu na hata baadhi ya washabiki tayari tunaona kabisa wameshabadilika. Unajua zamani tulikuwa tuna ile negative mind kwamba tukicheza tunacheza na timu yote sijui kutoka Afrika Kaskazini, bana tumepangiwa sijui tutakutana na Egypt, tutakutana sijui na Morocco, tutakutana na Algeria. Lakini sasa hivi tunaona washabiki, hata baadhi ya washabiki wameanza kuwa na positive mind, kwa sababu cha kwanza huwa kwanza ni kubadilika kiakili. Ukishafanikiwa kubadilika kiakili, kama wewe ukiwa unafikiria tu kama mimi uwezo wangu ni kupata shilingi 100, watabakia hivyo hivyo. Lakini ukishafikiria kama mimi uwezo wangu ni kupata shilingi 1000, kupata milioni 100, unatakiwa kufika huko kwenye milioni 100 ulizofikiria. Kwa hiyo wenzetu wamefanikiwa, kwa sababu ukienda kwenye timu za Afrika ya Kaskazini kule, wao huwa wanajua hao tutawafunga. Kwa hiyo hata washabiki wanaingia wanajua hao tunawafunga, kitu ambacho huwa kinawamotivate wachezaji, wanajituma, wanakuwa na extra determination uwanjani, wanapambana kwa sababu wanaamini kwamba washabiki wote wameingia na mentally ya kushinda. Kwa hiyo hata hapa kwetu sasa hivi tunaona viongozi na hata wachezaji wamekuwa na mentality hiyo kwamba malengo ni kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa, na wala sio ligi kuu NBC Premier League, ni kufika mbali hatua ya finali au kutoa taji. Kwa hiyo kwa vilabu vyetu kwa kweli naona na jinsi ambavyo usajili wamefanya na jinsi ambavyo maandalizi wamekuwa wakiyafanya, possibility ya kufika mbali. Na bahati nzuri sasa, kitu ambacho hawajui watu wanatakiwa kujua, ratiba iliyopangwa imezinufaisha sana Simba na Yanga, kwa sababu bahati nzuri katika ratiba, katika mechi tatu hizi, mechi mbili za mzunguko wa pili zitakuwa nyumbani, mechi mbili. Kwa hiyo katika mechi mbili watacheza za away, lakini hizi mechi mbili za nyumbani za mzunguko wa pili kama zikijipanga vizuri, possibility ya kufika mbali, kuvuka kwenye robo finali ni kubwa kwa kutumia home ground advantage, kwa sababu kuna mechi mbili za away za mzunguko wa kwanza, lakini za mzunguko wa pili mbili zitakuwa hapa Tanzania.
Ukiangalia namna ambavyo makundi yalivyo, unamuona nani ambaye at least kwenye kundi lake anaweza kapita kiurahisi?
Of course makundi yote kwenye hatua iliyofika, ukishafika hatua makundi zote mechi waga ni mechi ngumu.
Ni mechi ngumu kwa sababu ndio unakutana na kina Al Ahly ambao ni bingwa mtetezi, ambao of course na bahati nzuri Al Ahly msimu huu anakutana na timu za Tanzania mara mbili. Anakutana kesho kutwa hapo Taifa, tena atakutana tena na Yanga. Kwa hiyo Taifa hapo hapo. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho yani kina manufaa. Kina manufaa kwa sababu unapokutana na mchezaji mzoefu kuna kitu utajifunza. Utajifunza kwa kumshinda au utajifunza pale utakapokuwa umeshindwa, lakini kuna kitu utakuwa umejifunza. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwa timu zote bado kwa ratiba, nazungumzia ratiba, bado zina nafasi ya kuweza kuvuka kama zitapanga mikakati katika mechi za nyumbani ya kukusanya alama, kwa sababu kwenye kundi kukusanya alama 9 possibility ya kuvuka ni kubwa sana. Cha msingi zile mechi mbili za nyumbani hakikisha unakusanya alama 9, zile za mzunguko wa pili, achilia mbali ya mzunguko wa kwanza ambayo itakuwa ni moja, lakini zile za mzunguko wa pili ukusanya alama 6 na huku raundi ya kwanza ukawa umepata alama kadhaa, possibility ya kuvuka huwa inakuwa ni kubwa sana.
Nikitoka hapa hujanipa kidogo kuhusiana na ligi kuu ya NBC mizunguko mitano. Kwa ufupi tuambie nini ambacho umekitazama mpaka hivi sasa? Ligi ya namna hii inakuwa ni ligi ya namna gani?
Kwa kweli NBC Premier League kwa kweli ni moja kati ya ligi ambazo kwa kweli inaendelea kuthibitisha ushindani uliopo kwa vilabu na yani unpredictability. Unajua kwenye ligi moja kati ya kitu ambacho huwa kinavutia ligi ni kila mtu kuingia na uhakika wa kushinda. Yani ni mazingira ya 50 kwa 50. Sio kama huyu atafungwa 4 kwa hiyo anafungwa 3. Yani sio rahisi kutabiri kwamba huyu atafungwa hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kweli kwa NBC Premier League mpaka sasa hivi ndio ni mzunguko wa 4, lakini kwa jinsi ambavyo timu zinacheza, chini mbali matokeo, jinsi ambavyo timu zinacheza, ukiangalia kina Mashujaa, jinsi ambavyo timu zinacheza, unaona kabisa ushindani msimu huu yani umezidi kukua mkubwa tofauti na misimu ambayo iliyopita. Kwa hiyo kwa timu msimu huu inaonekana timu zote zimejipanga kweli kwa ligi ya msimu huu.
Kwa namna ambavyo ratiba yako ilipo hivi sasa, unapata nafasi ya kuangalia timu za madaraja ya kati?
Ndio, kuna mechi nyingine ambazo za madaraja ya kati huwa tunakwenda kuangalia pale inapokuwa sehemu yoyote ile. Kama hivi kupata nafasi huwa tunakuwepo kwenda kuangalia baadhi ya ligi mbalimbali, hata soka la wanawake pia huwa unapata nafasi ya kwenda kuangalia. Kwa hiyo kikubwa huwaga ni pale ambapo napopata nafasi na kama kuna tukio huwa nakwenda kuangalia mechi.
Mchezaji gani mpaka sasa hivi amekuvutia raundi ya 5 ya ligi kuu ya NBC?
Kwa sasa hilo swali itakuwa ni gumu sana. Hilo swali itakuwa ni gumu, lakini mpaka tufanye analysis kuangalia. Mimi napendaga kuvutiwa sana vijana wapya. Wale ambao ni wazoefu huwa tayari yani ni kitu ambacho mtu anawajibika. Lakini kwa wachezaji wapya vijana ndio huwa mimi nafuatilia sana vijana kwa sababu unaona huyu kijana alikuwa hapa, kafika hapa, kafika hapa. Kwa hiyo kwa vijana bado mpaka ufuatilie.
Mzize vipi?
Nifanye analysis. Of course kwa Mzize, kwa growth yake ni kijana ambaye ametoka kwenye timu ya vijana, amekuzwa pale na ameweza kufika kwenye national team, anacheza kama mechi hizo. Kwa kweli kwa Clement Mzize ni miongoni mwa striker ambao wanaonekana wanaweza kuja kuwa tegemezi kwa timu ya taifa. Kwa umri wake anaweza kuwa, inategemea sana program za kocha, lakini kwa Mzize ni miongoni mwa vijana ambao wanaweza kuwa tegemezi, wanaweza kuendelea kuwa wachezaji tegemezi katika timu ya taifa. Lakini wako vijana wengi ambao mimi ndio huwa napenda vijana kutokana na kile ambacho anaperform mwanzo wa ligi, lakini nataka mpaka mwisho wa ligi aendelee kuperform hivyo hivyo.
Tufunge na utani ambao unaendelea hivi sasa, wanasema Simba wamechangia ujenzi wa pale Benjamin Mkapa, wanataniana. Tuambie, wamechangia?
Of course ndio, wao wanawajibika kuwa na mchango huo kwa sababu wao ni wenyeji wa mechi ya African Football League. Sisi tuna facilitate kwa sababu ndio, yani ile ni home ground advantage, yani home ground ni uwanja wa nyumbani wa Simba. Kwa hiyo wao ni wenyeji. Kwa hiyo kuna mchango wamechangia katika maboresho yale ambayo yanaendelea. Kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya huduma pale zinatolewa na Simba kama mwenyeji, lakini serikali tupo kwa ajili ya kufacilitate na kwa sababu tunamiliki ule uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo mnyama aendelee kutamba mtaani.
Kwa kuchangia wao wanachangia, vilabu vyote huwa vinachangia. Vilabu vyote huwa vinachangia na milango ya serikali huwa iko wazi. As far as ni uwanja ambao unatumiwa na kila mtu, kila Mtanzania na hata wageni. Hivi ninavyozungumza sasa hivi kwa mfano, of course sema tu ratiba ya uwanja, lakini kuna maombi ya Burundi walikuwa wanaomba kucheza mechi zao hapa, wanacheza na Djibouti, no, wanacheza na Namibia na nani nafikiri wamewasilisha, lakini unakuta kutokana na ratiba za maboresho inashindikana. Kwa hiyo kwa matumizi ya uwanja wala hakuna shida kwa vilabu vyote kuchangia.
Mkurugenzi, nakushukuru sana.
Asante sana.
Huyu ni mkurugenzi wa michezo Tanzania ALLY Mayay Tembele. Tumetoka kuzungumza naye mtazamaji wa Vala TV, kikubwa akigusia michuano ya African Football League. Yeye akitokea kwenye upande wa serikali, anayewakilishaji serikali na namna ambavyo serikali imewakilisha katika mashindano haya ya African Football League. Amezungumza mengi, endelea kufuatilia Vala TV. Mimi ni Imelda Po, mpaka wakati mwingine.
Vala TV, zaidi ya habari.